Salvation. With salvation, the difference kati ya vitu vingine vyote na true salvation ni kwamba whatever you are doing for true salvation itakuandama, utaishi nayo, utafurahia umilele yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So because of that, nataka kuambia kwamba Christianity is the best option in the world. Christianity is the best option in the world. And that is why unaona Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ili aje ulimwenguni, ati wale wamwaminie wawe na uzima wa milele. Na kwa hivyo katika hali ya mtu kurithi uzima wa milele, you just need to cultivate your life. Hallelujah. Watu tuko kanisani ili tuweze kurekebisha maisha yetu ama tutengeneze maisha yetu yafanyike kitu. Nilikuwa nikiangalia neno la Mungu na nikagundua ya kwamba maisha ya mtu katika Ukristo ni kama mbegu ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Inapopelekwa shambani. Maisha ya Mkristo ama maisha ya mwanadamu katika Ukristo ni sawa na mbegu inayopelekwa shambani. Wakati mtu anakuwa na mbegu inaonekana nzuri, lakini haina maisha zaidi ikibaki kuwa mbegu. Oh my God. Lakini wakati ambapo mbegu ile inapelekwa shambani, inapitia process ambazo ziko na utata, ziko na ugumu kidogo. Maana inatolewa mahali salama penye ilikuwa imepandwa, penye ilikuwa imewekwa, inapelekwa kwa shamba, inazikwa chini ya udongo, mvua inakuja inanyeshea, ukiangalia inaanza kufura, inaonekana kama kana kwamba inaoza, alafu kunachipuka kitu kingine tofauti na lile umbo la kwanza, alafu inaanza kumea na inakuwa na supernatural power kiasi cha kwamba ile mbegu inaanza kuchipuka na kupasua udongo, na kanaonekana very weak, lakini kako na power of growth, na kanakuwa, kanapo shoot sasa kanaanza kudevelop different parts. Kule chini kana develop mizizi, alafu ile the original shape inapotea. Original shape ikishapotea, pale chini kana develop mizizi, hapa katikati kana develop matawi, na kakipanda hiyo matawi inapotea na kudevelop shina, alafu kanaendelea na kanaleta different designs and patterns, na hatimaye kanaleta matunda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi nisaidia kuobserve vile Mungu aliweka power of growth. Hivyo ndio vile maisha ya Mkristo yanakuwa. Kuna vile ambavyo maisha yako huwa na shape fulani ambaye dunia imekupea. Na kwa hivyo unapokuja kwa true Christianity, unazamishwa ndani ya neno, unapoteza lile umbo la kwanza lenye ulikuwa nalo, lazima upoteze hilo. Alafu unakuwa na power of growth. Haijalishi penye unakaa, penye unaishi, kuna ugumu gani ama mapepo gani ama laana gani ama shida gani, power of growth ikikuja, wewe unaanza kushoot. Haleluya! Na wakati unaanza kugrow, unaanza kudevelop shape zingine na mambo mengine tofauti tofauti. Amina.
Asante, asante msikizaji wangu na mtazamaji kwa ajili ya kutazama video hii. Naamini kwamba umebarikiwa, Mungu ameguza maisha yako, ujumbe huo umebariki maisha yako na hautabaki sawia. Endelea kutazama video zetu zingine na kubarikiwa. Pia unaweza ukatutumia ujumbe, ukatupigia simu na hata kuendelea kuwasiliana na sisi kupitia kwa WhatsApp yetu kwa hiyo namba ambayo umeiona hapo kwa screen, na najua kwamba utaendelea kubarikiwa na kuinuliwa katika maisha yako yote. Kwa hivyo nataka niombe na wewe mahali popote ulipo, na najua Mungu anaenda kuguza maisha yako na kukubariki. Amini tunapoomba. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya mtazamaji. Naamini ya kwamba neno lako litaendelea kuguza maisha yake. Walio wagonjwa Baba ukawaponye, wale ambao wamefungwa ukawafungue, wale ambao hawajakutambua Baba wakapeane maisha yao kwako, na zaidi ya yote ukakufungulie milango kila mmoja, ukakumbuke Na ukajalie neema maisha yao, ukakutana mahitaji yao na ukawainue katika viwango mbalimbali ili waendelee kubarikiwa na kukutukuza siku zote. Asante Baba yangu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen and amen. Barikiwa sana.